Billahi minash shaitani laini rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma akhrijna min dhulumati alwahm wa akrimna binuri alfahm waftah abwaba fadlika wanshur alaina khazaina ulumik birahmatika ya arhamar rahimin. Wa salli allahumma sallam ala sayyidina Muhammad wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa habibina wa tabibi nufusina wa shafi'i dhunubina Abil Qasim Muhammad wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin wa ashabihi al-muntajabin, wa la'natu ad-da'im ila a'daihim ajma'in min an-nakithin wal mariqin wal qasitin والشاكين والمشككين والضالين والمضلين من يوم عداوتهم إلى قيام يوم الدين. أيها الإخوة، أحييكم بتحية الإسلام مباركة. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Kwanza kabisa tunabudi kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametupa taufiki kuweza kukutana tena na kuendelea na darasa letu, darasa ambalo kwa kweli ndani yake kuna mafunzo mengi. Katika darasa hili bado tuko katika mwendelezo wa kuangalia wasia wa al-Imamu Ali salatullahi wasalamuhu alayhi wakati akiwahusia vijana wake al-Imamu al-Hasan wal-Imamu al-Hussein salatullahi wasalamuhu alayhima, tukiwa katika nukta ambayo tumesimama katika darasa lililopita, Amir al-Mu'minin akiwahusia vijana wake katika jambo zima la swala ambalo tumelizungumza kwa mukhtasar na kuonesha umuhimu wa swala katika Uislamu, nafasi ya swala katika Uislamu. Leo hii tunaendelea na nukta ambayo Amir al-Mu'minin anaendelea nayo katika wasia huu. Amir al-Mu'minin, yani kama vile kwamba alijua ndiyo muda wake umekwisha, alijaribu kugusia katika kila nukta. Katika nukta inayofuata Amir al-Mu'minin anawaambia vijana wake, wallah Allah fi baiti rabbikum la tukhluhu ma baqitum fa innahu in turika lam tunadharu. Wallah Allah fi baiti rabbikum la tukhluhu ma baqaitum fa innahu in turika lam tunadharu. Amir al-Mu'minin anaendelea katika nukta hii muhimu akiwahusia watoto wake kuhusiana na Kaaba takatifu, akiwahusia vijana wake suala zima la kuiangalia Kaaba, nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akisema wallah Allah fi baiti rabbikum, Allah Allah na nyumba ya Mola wenu, la tukhluhu ma baqaitum, musiache, muitembelee, mwende mkafanye hija, mwende mkaizunguke. Ma baqaitum fa innahu in turika, ikiwa mtaiacha, lam tunadharu, hamutopata heshima. Katika baadhi ya tafsiri, lam tunadharu bimaana lam tuakharu uqubatakum, kwamba adhabu itakuwepo karibu sana kuwashukia. Na katika baadhi ya tafsiri, lam tunadharu ni kwamba hamtonyanyuliwa, hamtopata heshima mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hapa anahusia kuhusiana na Kaaba na kibla kitakatifu, nyumba ya mwanzo katika mgongo wa ardhi, nyumba ya mwanzo ya ibada katika mgongo wa ardhi, Kaaba takatifu. Na hapa hatuna budi kuiangalia nyumba hii takatifu kwa upana zaidi. Tunapozungumzia Kaaba, Amiri al-Mu'minin mpaka anahusia kuhusiana na Kaaba ni juu ya ule umuhimu wa sehemu ile. Kwanza, Kaaba umuhimu wake ni nyumba ya kwanza ya ibada katika mgongo wa ardhi, nyumba ya kwanza ya ibada. Jambo la pili, ndiyo ibada zote za Kiislamu, ibada zote ambazo zina wajibu wa kuelekea kibla lazima paelekezwe Kaaba. Tukitaka kuswali ili swala zetu zitimie, lazima tuelekee Kaaba. Tukichinja lazima kichinjo hicho kielekezwe Al-Kaaba. Tukizika maiti zetu lazima zielekee Kaaba. Hii ni utakatifu. Inna awwala baitin wudhi'a linnas lilladhi bibakkatan mubarakan, nyumba ya mwanzo ya ibada kuwekwa kwa watu ni ile iliyokuwekwa Makka, katika ardhi ile takatifu, ardhi ambayo ilikuwa na jangwa, haina kitu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akapenda aiweke nyumba ile ya ibada, Kaaba takatifu, watu waende waangalie pale katika ibada zao, watu waelekee pale katika kila jambo lao. Tukiangalia katika khutba ya Amiri al-Mu'minin wakati anazungumzia Kaaba takatifu na ibada nzima ya hija, anasema wafaradha alaikum hajja baitihi alharam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawafaridhishia kwenda kuihiji nyumba yake takatifu. Nyumba gani? Alladhi ja'alahu qiblatan lilanam, nyumba ambayo ameifanya kuwa ni kibla, ameifanya kwamba ndiyo maelekeo ya ibada zetu, qiblatan lilanam. Kibla hichi ni kibla cha pili. Kibla cha kwanza ambacho alichokuwa akielekea Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ilikuwa ni Baitul Muqaddas au Baitul Maqdis, Palestine, katika msikiti mtakatifu. Huko alikuwa akielekea kwanza katika ibada zake kabla ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kuelekea Maka. Alikuwa kwanza akielekea katika ibada zake pamoja na mitume wote waliokuwa kabla yake, alikuwa akielekea Palestine, ardhi ambayo kwa kweli, kwa masikitiko makubwa, msikiti huu mtakatifu, kibla hichi cha Waislamu cha kwanza, sasa hivi kwa kweli kipo katika mikono ya Mazayuni, kipo katika mikono ya Mayahudi. Waislamu, kama kuna kitu ambacho tunatakiwa tukisikitikie, kama kuna kitu ambacho kinatakiwa tukifikirie kila wakati, kama kuna kitu kinachotakikana tukiwaze, ni vipi tutaweza kuukomboa msikiti wa Waislamu, kibla cha kwanza cha Waislamu, ambayo kwa kweli ni Baitul Muqaddas, Baitul Al-Maqdis, Masjidul Aqsa, ambao kwa kweli Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameutaja ndani ya Qur'an kama vile mauteo au mwanzo wa safari ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya kuelekea mbinguni katika tukio zima la Isra na Miraj. Subhanallazi asra bi'abdihi laylan min almasjidil haram ila almasjidil aqsa. Masjid al-Aqsa huu ndio kibla cha mwanzo kabla ya Al-Kaaba. Kwa hiyo Waislamu kwa kweli tuna dhima mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tuna dhima mbele ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kukiacha kibla hichi leo hii kikinajisiwa, kibla hichi leo hii kikiharibiwa, kibla hichi leo hii kikiwa katika hatari ya kupotezwa. Nyumba hii takatifu leo hii Waislamu wamenyamaza. Wafalestini ndugu zetu, Waislamu wenzetu pamoja na binadamu wenzetu waliokuwa pale pale, ardhi ya Falestini na kushanya Waislamu na Wakristo wako katika ardhi ile, lakini maasafu shadid, Mazayuni Mazayoni mataghuti hawa wameikalia ardhi ile kimabavu na kuweza kumiliki msikiti ule.